Asante.
Na nimekukaribisha lakini nakukaribisha tena kwa sababu mimi ni muumini wa kuona wanawake ambao wanaendelea kufanya vizuri na mambo ambayo yana umuhimu katika jamii.
Asante sana. Ndiyo.
Maana unajua kitu kama hiki mtu anakulisha kwa njia ya maandishi si jambo dogo ndugu yangu.
Mm. Mm.
Kwa kweli ni jambo zito.
Nashukuru.
Tuanze hapo. Umeandika kitabu kuhusiana na siri za kuishi maisha ya furaha.
Ndiyo.
Lakini tukiangalia kuna watu ambao wanaishi na sasa hivi tunavyozungumza hivi huko walipo, kuna baadhi ya wasikilizaji wetu, yani mtu ana furaha kabisa, yani hana furaha, hana raha, ambaye sasa unapokuwa huna raha, unapokuwa huna amani, ndio sasa unakuwa huna furaha.
Mm. Mm. Yeah.
Bila shaka
Ndio.
Kabisa.
mtaalamu wa kucheza na maneno ni
Mm. Mm. Mm.
Mm.
ndio hivyo eh?
Ehe. Sawa sawa.
Mm.
Tuanzie hapo.
Ndiyo.
Kwa nini baadhi ya watu hawana furaha? Na kwa nini, kwanza tuanze, kwa nini umeandika kitabu kuhusiana na siri ya kuishi maisha ya furaha?
Ah. Mhm.
Umeona nini katika maisha ya katika jamii kwa ujumla?
Mimi ambavyo huwa naanza kuandika vitabu, huwa tu mawazo yananijia.
Mm. Mm-hmm.
Na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya wazo hili pia, kwa sababu kama ambavyo wanasema siku zote mawazo yote mema yanatoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa hili wazo na kwa kunipa ujasiri na uthubutu wa kuamua kuliandikia, kwa sababu ningeweza pia kupata wazo alafu nikalipuuzia. Lakini kwa nini nimeandika Siri za Kuishi Maisha ya Furaha? Kwa sababu nimegundua kwamba kila mwanadamu hitaji lake namba moja ni kuwa na furaha. Uongo Migli?
Mm-hmm. Kwa kweli.
Kila mwanadamu, haijalishi awe ni maskini, haijalishi awe uwezo wake ni wakati, haijalishi awe ni tajiri, lakini hitaji linalotuunganisha sisi kama wanadamu, kwa mtazamo wangu mimi,
Kwa kweli. Ndio. Mm-hmm.
Mm.
ni kuwa na furaha.
Sawa sawa.
Na ili ukiwa na furaha utaweza kufanya mambo yako vizuri.
Mm.
Kama umeajiriwa kazi utafanya vizuri.
Yaani
Mm.
kabisa.
Labda tuanze, Haji, una furaha
Mimi furaha ninayo.
kuanzia nyumbani kwako mpaka kazini?
Furaha ninayo.
Aha.
Furaha ninayo.
Sawa.
Eh.
Sasa kwa uhalisia wa maisha, yani nimesema hicho ni kitu ambacho kinatuunganisha hata bara hili la Afrika na mabara mengine, yani watu wote duniani, kwa
Mm-hmm. Mm. Ndio.
Ehe.
mtazamo wangu mimi, tunayo common goal, tuna lengo moja kubwa
Eh.
Mm.
ambalo tunatamani litokee kwenye maisha yetu, na hilo ni kuwa na furaha.
Mm-hmm.
Sasa mengine yote, nipate hela nyingi, ni kiambatisho cha kumfanya mtu ajisikie ana furaha, kwa sababu ana pesa, ana uwezo wa kumudu mahitaji yake, anakuwa na furaha.
Mm.
Mwingine atasema nipate mke mwema, nipate mume mwema, ndio nitakuwa na furaha. Ni kiambatisho cha kumfanya yeye awe na furaha, lakini lengo la mwisho ni nini? Ni kuwa na furaha. Mwingine atasema natamani nisome mpaka nipate PhD, niwe dokta na hivi au niwe profesa, ndio nitafurahi. Yeye ameweka hicho kiambatisho kwamba ndio furaha yake, lakini mwisho wa siku ndio lengo yeye, mwisho wa siku awe na furaha kwenye maisha. Kwa hiyo vyote vingine vinatupeleka pale pale kwenye lengo kubwa ambalo mwanadamu yoyote analitamani, kuwa na furaha.
Lakini mm. Lakini kuna mtu ambaye na sijui kama ni mtu ama ni ndivyo ilivyo.
Mm.
Kwa mfano mimi ukiniambia kwa kweli mimi nikiwa na hela yangu yani ya kutosha, naweza kufanya majukumu yangu, kuna mambo yangu ambayo nataka kuyafanya nikaweza kuyafanya, mimi huwa nakuwa na furaha.
Mm. Mm.
Yaani na tafsiri iliyokuwepo na wengi wetu nadhani sijui, lakini kwa mimi na watu ambao wamenizunguka, kuna mtu ambaye akiwa hana hata shilingi 10 hana furaha,
Ndio.
Hana.
Kabisa.
hana raha, atakuwa mgomvi, ukimsemesha kitu anakujibu tu hivyo.
Mm. Ndio. Ndio.
Haji, wewe ili uwe na furaha ni nini?
Na hii kama ulivyosema kweli Farhia kwamba yuko mtu yeye furaha yake anatakiwa awe na kitu, ili akiwa na fedha anajua anapata ukamilifu wa shida zake, anatatua, furaha anakuwa nayo.
Mm. Mm.
Mm-hmm.
Lakini yuko mtu mwingine furaha yake kama usema atakawe na mke bora, akiingia ndani ya nyumba yake aione furaha.
Mm.
Mwingine kazini kwake anaona furaha.
Mm.
Binadamu unajua furaha inategemea na yale maisha yanayokuzunguka, vile vitu vinavyokuzunguka ili vikufurahishe ndani ya moyo wako, yaani usiwe na kero.
Ndio. Mm. Mm.
Leo wapo wanaume saa hizi tunavyozungumza asubuhi, leo si Jumapili, leo
Ndio.
Mm.
kazi hakuna, mwingine haendi kazini, lakini nyumba yake haina furaha, kisha kurupuka hivi kaondoka.
Mm. Eh. Ametafuta pa kwenda.
Kashaenda kutafuta supu
Ah.
Kisha kurupuka kwa
leo
Eh.
sababu nyumba haina furaha, kwa
Jumapili.
Ninawaka moto.
sababu yale mambo yanayokuzunguka yanatengeneza furaha ya moyo wako.
Yeah.
Alau ile unarudi hata unaulizwa uhali gani, umeshindaje huko za saa, lakini hata kama umerudi saa 6 saa 7, kwanza unakuta kero, uulizwi wewe binadamu, pengine kuna jambo lilokufanyia uchelewe kurudi,
Lakini Bwana
Mm.
kero.
Haji,
Kwa hiyo furaha kidogo ina
kwanza hapo hapo kabla Ana hajaendelea. Haji, ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua tunasema baba ndio kichwa cha familia,
Mm.
Ndio.
ndio ilivyo utamaduni wetu sisi, hasa sisi wa Tanzania.
Mm,
Baba
Ndiyo, ndio
mm,
ndio kichwa cha familia, ndivyo
kichwa cha familia.
mm, mm,
ilivyo utaratibu.
Yeah.
Mimi naamini baba wewe ndio unatakiwa kutengeneza furaha kwenye familia.
eh,
Sasa naona umeshtuka dada Ana, sijui utatueleza.
Mm. Ni sahihi, ni
eh,
Kwa sababu kama wewe ni kichwa cha familia ndio unatakiwa kuleta furaha.
sahihi.
Yaani
eh,
Mm.
mimi sioni mantiki kwamba eti kwa sababu nyumbani hakuna amani basi eti unaamua kuondoka, unaamua kukimbia.
Ukimbie. Mm.
Labda utusaidie Ana, hii inakuwaje?
Alichosema kaka hapa
Anawashwa mdomo huyu, subiri.
eh, eh, eh.
Au aongee kwanza.
Ah, tumsikilize kwanza dada Ana
ah, ah,
Haya, haya.
anasemaje katika hili.
alichosema kaka hapa ni kitu sahihi, kwa sababu inategemeana sasa huyu mtu kiwango cha ukosefu wa furaha hapo nyumbani kimefikia kiwango gani.
Mhm.
Mm.
Mhm.
Sasa kama mtu, maana hapo kuna pande mbili, kuna mume ana wajibu wake na kuna mke ana wajibu wake.
Ndio. Mhm.
Ili mambo yaweze kwenda vizuri na familia ikakaa kwa amani na utulivu na upendo na watu wakawa na furaha, ni lazima kila mmoja ajitahidi kutimiza wajibu wake.
Sawa sawa.
Sasa baba huyu inawezekana nyumba inawaka moto kutokana na matendo yake yeye mwenyewe aliyoyafanya, akavuruga amani ya familia ambayo ikapelekea nyumba ikakosa amani, na yeye kila wakati anajikuta anasemwa kwa yale aliyoyafanya, anaona pale hapakaliki. Hilo moja. Lakini mbili, inawezekana kabisa jamani, kuna wanawake na sisi tuna midomo ambayo haina breki. Ni kweli, lazima tubalance mizani.
Jamani.
Ana, nimekupenda hapo.
Yaani umemfurahisha mpaka umemfurahisha tena.
Ehe, eh, nimekupenda sana hapo.
Yeah.
Ehe.
Ehe.
Yaani kwa maana kwamba na haya ni mambo ambayo nimeandika pia kwenye kitabu.
Mm.
Mm,
Utendewe jema wewe huhesabu.
mm,
Huna shukurani wewe.
Mwanamke huyo.
Ndiyo, kila unalofanyiwa zuri jema, mume anafanya kwa nia njema, lakini wewe kushukuru hapana.
eh, mm, mm,
Lakini kuna wale wasiotosheka, maanake kutokushukuru ni jambo moja, na kuna mwingine jamani, haya hata makochi haya sio mazuri, makochi mapya yameletwa, basi tosheka, yameletwa makochi mapya, unaagiza tena unataka friji, unaagiza tena unataka nini, bila hata kuzingatia uwezo wa huyu mume wako au mtu wako unayeishi naye uko
mm, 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 mm,
Mm.
vipi.
Mhm.
mm,
Sasa mambo yakizidi kama hivyo, yule mtu anafika mahali anaona anakosa amani.
Ndio.
mm.
Kila siku wewe unaagizwa tu vitu, yani viko nje ya uwezo wako, na mtu yani asipoletewa kwa haraka tayari ni tafrani na ugomvi mle ndani. Kwa hiyo ndio maana nasema lazima kubalance. Kuna wanawake ambao wana shida na kuna wanaume ambao wana matatizo vile vile.
Sasa hapo unasema kwamba kuletewa vitu, lakini kuna mwingine ambaye hatimizi majukumu yake.
Ndio hapo tunarudi kwamba mwanaume asipotimiza jukumu lake, pia na yeye anafanya makosa.
Mm.
Kwa mfano, nimeandika humu kwenye kitabu, kuna baadhi ya wanaume sasa hivi, nasikitika kusema kwamba wao sasa wameligeuza jukumu la ulezi wa familia na kuleta mahitaji ya familia kumwachia mwanamke kwa 100%.
Mm. Mhm. Mhm.
Tena anatafuta mwanamke mwenye uwezo kwa makusudi kabisa, ili kwamba kutokana na uwezo wake ule wa kifedha yeye akakae tu ndani. Yaani kwa ufupi yeye alelewe. Tunao sasa hivi wanaume,
Sasa hao wanaitwaje? Huyu anawajua wao, unawafahamu hao wanaume?
tunao sasa hivi kwenye jamii yetu.
Ah, unajua nataka kusema jambo moja Biana, nataka kusema jambo moja.
Sema. Mm.
Ulitembea vizuri sana. Unajua lazima mtambue siku zote katika maisha, ukitaka kujipa ukubwa utapewa ukubwa.
Mm.
Mhm.
Mm.
Wapo watu katika maisha haya unaweza kukutana naye Farhia, mtu akakwambia niamkie,
Mm.
Mm.
wasema huyu ataka nimwamkie mimi ananipata, basi unaamua kumpa shikamoo.
Mm.
Mhm.
Mm.
Shikamoo, yani anapenda ule ukubwa tu aamkiwe.
Mm.
Na haya ndiyo yaliyokuja kutokea kwa watoto wa kike. Mtoto wa kike yeye mwenyewe ametaka kujipa ukubwa wa familia, kwamba yeye anataka kuendesha familia, kwamba yeye kila kitu anakijua, yeye anakifanya yeye.
Mhm.
Umeona?
Mm.
Na ukikuta mwanamme mpaka atafika hatua nyumba ile anaitelekeza, au mwanamme anarudi usiku kalewa, unasema nyumba ajali, ujue moto ule umeanza kutengenezwa ndani ya familia. Yaani mama kauweka moto mwenyewe, kauwasha.
Mm.
Katika kuuwasha kwake fikia hatua ule mwanamme kiasi kunamwona anakuja anaona mimi siingii ndani ya nyumba mle kama sijalewa.
Ni leo nikifika mle yeye anabwata, anasema mimi nipate usingizi nilale, anaona pombe hizi.
Lakini ndio suluhisho.
Ngoja sasa ndio nakwambia sasa tatizo hilo tafute.
Mm.
Na huyu mwanamke huyu ambaye yeye anajiona ana kipato, anataka kulea mwanamme, yeye ndio kaanza kujiona kipato chake, anapanga kwamba mimi nina fedha nina nini, namtaka huyu, mimi nina fedha na nini, nitamuendesha tu huyu.
Mm.
Unaona, angalii kwamba atokee mwanamme au mume wa kumuoa yeye, kupanga maisha naye. Kwa hiyo yeye anajifanya ndio sasa hivi wenyewe wanaoita wale Mario, wanaotafuta Mario wenyewe na majina wakatoa wenyewe wanawake. Yaani anataka kirudi, baby nimekununulia t-shirt, baby nimekununulia jeans. Kwa hiyo yeye mwenyewe amejigeuza kuwa kama mwanamme kutaka kutunza, lakini wanaume hasa wenye kujitambua hawataki kutunzwa. Mwanamme hata kama wewe sasa hivi Farahia umekuwa waziri, una mumeo hapo, asubuhi atakuachia riski yako juu ya meza, nauli ya kazini hii hapa, sijui nini hii hapa, kila kitu, huduma zako zote, fedha yako utabakiwa nayo mwenyewe, ufalme wako utabakiwa nao mwenyewe, huduma yako kama mke utapatiwa kama kawaida, kwa mwanamume mwenye kujielewa.
Wanaume siku hizi wanaume siku hizi wanapenda mserereko. Oh, mserereko. Ganda la ndizi.
Sasa wanawake wenyewe sasa hivi wanachukua fedha, tena wakiwa na fedha zao, oh, wanachagua bwana, wanachagua wenyewe, wanaenda kuchagua, wanatumia.
Wachache sasa.
Kwa hili tatizo si la wanaume, ni tatizo la kina mama, na kero na furaha
Hapana. Faria, Faria.
Ndio.
inakosekana ndani ya nyumba kwa sababu ya mwanamke.
Sawa Haji.
Mwanamke ukiwa unatengeneza nyumba yako vizuri, nyumba ni bustani, mume anarudi, kauli yako nzuri, maandalizi yako mazuri, mume anakereka vipi?
Mm. Sawa.
Lakini wanaume tunakosa furaha kwa sababu ya wanawake.
Tunarudi pale pale Farihia, tunarudi pale pale, tunarudi pale pale kwamba kila mmoja ana majukumu yake.
Ngoja Haji, ehe. Mm.
Sasa mmoja anapotaka kukwepa majukumu yake na kumwachia mwingine majukumu ambayo yeye alipaswa kuyafanya, tayari hapo inageuka kuwa ni tatizo. Inawezekana wapo wanawake ambao Haji amewaelezea,
Mhm.
lakini pia wanaume ambao mimi nimewaelezea wapo kwenye jamii yetu na wanaongezeka siku kwa siku.
Wengi tu sana kabisa. Yaani sasa hivi kama kunakuwa kuna, unajua kama unasema kwamba mfumuko sijui wa maisha, sijui mfumuko wa bei, sijui ndo kuna mfumuko huo sasa unaibuka. Na kuna wanaume mwingine si kwamba hana, kuna wanaume ambao wanao lakini hawasaidii, hawakusaidii.
Hataki ndiyo, hataki.
Na tulivyoumbwa sisi inajulikana kwamba
Wewe utaacha wanao walale na njaa wakati wewe hela unayo mfukoni.
mwanaume unatakiwa kumhudumia mwanamke, yani ndivyo ilivyo utaratibu.
Mm, mm,
Lakini kuna wanaume sasa hivi hayo majukumu kama wanataka kuyakwepa hivi. Mimi nakwambia, na sio tu kwa wale ambao hawana, kuna wengine ambao wanayo.
mm, mm. Wanavyo lakini hawataki kujishirikisha.
Wanavyo, yani hawezi kukupa mpaka umuombe.
Unakuta
Bwana sasa
inafika muda wa kulipa kodi, inajulikana kabisa.
Mm.
Baba yule ananyamaza zake kimya, anajua huyu si ana kipato au yani anaamua tu kwamba yeye ndo atalipa.
Ndio.
Inafika muda wa ada za watoto, baba huyu ananyamaza zake kimya. Mama kwa huruma yake anasema siwezi mwanangu nikamwacha arudishwe shule, arudishwe nyumbani kwa sababu hajalipa ada, na mimi naona ninayo hela, analipa.
Mm.
Kwa hiyo ni lazima kuweka balance, yaani kwa wanawake ambao nao hawaenendi inavyopasa, ili kwa sababu nyumbani ndiko mahali ambako mtu hata kama umepatwa matatizo huko nje katika mizunguko yako ya kazi, ndipo mahali ambapo unatarajia nafsi ikaende kupata tulizo, si ndio?
Mm-hmm.
Sasa kazini moto, nyumbani moto, ukimbilie wapi? Hata ukikimbilia baa haisaidii, kwa sababu ile ni burudani ya muda mfupi tu, akili itarudi na mambo yako pale pale.
Ndio. Sasa kuna wengine ambao wanakimbilia kwa mchepuko.
Ni kuongeza matatizo,
Sawa sawa. Sawa sawa.
ni kuongeza matatizo. Yaani listi ya matatizo ulikuwa nayo tatu, unaenda kuongeza ya nne.
Hapa sasa, hapa mtambue. Unajua sisi wanaume kihistoria ya Kibantu,
Mm.
Mhm.
sisi wanaume kihistoria ya Kibantu, katika ngoma zetu zote za Kibantu, za mtoto wa kiume labda akienda suna huko akirudi, na mtoto wa kike akikua akienda kwenye ngoma zetu za Kibantu, mwenye mafundisho ya kwenda kwenye nini hivyo mnaita nini, mmesema hivyo michomoko hiyo
Mhm. Mm.
Mm-hmm.
na nani michepuko nani?
Mchepuko.
Sisi wanaume au nyinyi wanawake?
Nyie wanaume.
Mnaambiwa kabisa bwana, ukibeba ndoo kichwani uwe na kidumu mkononi. Si nyinyi? Sisi hatuna mushkeli katika hayo. Nyinyi ndio mnaotutoroka. Ndio maana sisi tunastahimilia mengi. Mwanamke akikuona umekwama, akikuona umekwama, kukustahimilia kazi.
Mm.
Yaani kama ukukaa sawa Farhia, Kustahimiliwa. Mwanamke hata kila siku uwe nacho. Mwanamke mwingine akikuona umekwama tu akachoka yule, sasa hivi hana hata kitu, atapata bucha yake, atapata genge lake la nyanya, atapata meza yake ya mchele, atapata sijui nini. Sasa sawa sawa hii
Una
Farhia, katika mojawapo ya vitu ambavyo kama mambo ya kuzungumzia mahusiano haya na ndoa, ambacho huwa napenda sana kukisisitiza na hata kwenye kitabu hiki nimekisisitiza pia.
ndio. Ambayo tutakuja kuzungumza, kuna mambo mbalimbali ambayo umeyazungumza haya, namna ya kuwa na furaha tutakuja kuyazungumza ehe.
Lazima, yes, lazima lazima wewe yani chanzo cha furaha kinatengenezwa kuanzia mwanzo.
Aha.
Wewe umeambatana na nani ulioamua kuungana naye kutengeneza familia, kinaanzia hapo.
Ndio. Mm.
Make maji na mafuta yachanganyikani, hata tungechanganya vipi havitachanganyikana.
Ndio. Mm.
Ndio sawasawa na mtu apate mtu ambaye haendani naye, yani hulka zao zinaenda zikipishana tu, haziwezi zikaendana.
Mm.
Kwa hiyo chanzo namba moja kabisa cha kuleta mifarakano, vurugu na ukosefu wa furaha kwenye familia ni watu kutengeneza pea ambayo haikupaswa kuwa,
Sasa kivipi yani?
kwamba hujapata mtu sahihi kwako.
Sasa inawezekana wakati huo mimi naona ni sahihi, lakini mambo yanabadilika kwa sababu kuna swala la mtu kupretendi.
We Farhia kwa mfano, ngoja
Unajua, unaweza ukaja kwangu mimi, kwa mfano leo Haji akaja kwangu mimi nikajifanya mtu mwema, nikishaingia ndani ninaanza kuonyesha yale makucha yangu.
sasa, anaye pretend Sikatai, huyu anaye pretend ajue pia kwamba huo moto anaoutengeneza atakuja kukutana nao.
Mm. Mm-hmm.
Kwa hiyo hata anaye pretend ningemshauri asipretend, kwa sababu mwisho wa siku atajikosesha furaha kwenye maisha yake. Ila angekuwa vile anavyo, yani alivyo kwa uhalisia, angejikuta anapata mtu ambaye ni sahihi kwake.
Mm.
Kama ambavyo huwa anasema, mtu ambaye ni sahihi kwangu sio sahihi kwa pengine kwa Farhia, unaona, au hatoendana naye, hatoweza kuishi naye.
Mm-hmm. Ndio. Na ndio maana pia unaona na ndio maana pia unaona mm.
Sahihi kwa Bwana Haji hapa pengine sio sahihi kwa Abubakari. Leo tumemisi studio.
Mm. Leo ana changamoto kidogo. Unajua kuna wakati ambapo unaweza ukawa na mtu, uko na mtu kwenye mahusiano, kuna mtu anaweza kuambia mbona umekuwa na yule sio type yako mtu, umemwona mwanamke wake alivyo, umemwona mwanaume wake alivyo.
Sasa hapo tuende mbele zaidi.
Mm.
Hapo kwenye taipu yako unaangalia vigezo gani?
Mm.
Humu kwenye kitabu nimeandika kuna baadhi ya wanawake sasa hivi kigezo peke yake ni pesa tu, mengine yote hataki kutizama.
Sawa. Eh. Mm.
Anachotizama pesa,
Na
Ndio.
mali, magari, viwanja, majumba, ndicho anachoangalia.
Biana nikwambie hicho ulichosema sasa hivi Biana ndiyo chaguo la watoto wa kike. Watoto wa kike, wanawake wa sasa hivi hawaangalii chochote, wanaangalia mali, hawaangalii mwanamme, haangalii mwanamme, na ukifilisika na kukimbia.
Kwa sababu wanaume ni wasaliti. Kwa hiyo mwisho wa siku mtu unaona, mwisho, ngoja nikwambie, sikiliza, sio kwa ubaya Haji, sio kwa ubaya, lakini ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua kuna wakati mtu anafanya hivyo kwa sababu labda anaona huyu mtu unajua unapokuwa na mtu unajua kabisa kwamba huyu mtu ana lengo gani kwangu. Yaani unajua kuna mtu tu anakuhitaji tu labda kuone jinsi ulivyo hivyo, lakini sio kwamba anakupenda. Ndio maana nasema wanawake wakati mwingine na sisi tumezaliwa na saikolojia, si unajua lengo la huyu mtu. Hasa kama lengo ndio hilo, kwa nini mimi nisichukue changu nikaondoka? Japokuwa sio kwamba ni kitu kizuri, sio kwamba ni kitu kizuri, lakini wanawake wanaumizwa sana.
Nakubali.
Umenielewa?
Lakini Farhia,
Wanawake wanaumizwa sana. Kwa hiyo mwisho wa siku mtu anaona
Sasa hapo kaumia mwanamke, kaumia mwanamme.
sasa,
Raha ya maisha, mimi na wewe tuanze kutafuta moja, tutafute moja, tutafute moja, tufike 10 kwa pamoja.
wewe umenipa changu mimi naumia hiyo vipi? Eh? Wewe umenipa changu mimi naumia vipi Haji?
Lakini wewe unanichungulia kwenye Saint Mira, unaniona nina gari za kifahari, nina nyumba ya kifahari, nina mali, wewe ndio unakubali kuja.
Ha? Mie naumiaje Haji? Mimi naumia ama mapenzi ya namna hiyo naumia? Ah, sasa
Kama sina tuje kuanza kutafuta, utaki. Sasa haya maisha gani? Tunaumia sisi wanaume,
Farhia.
mmekuwa wahuni sana bwana.
matokeo yake unakaa mwaka mmoja, miaka miwili, unaanzisha fujo, tunatengana, tunakutana mahakamani, tugawane mali. Yaani nyinyi mmekuwa ni watu ambao wakutuchuma sisi maisha yetu. Ndio maana nikwambie katika historia watu tunaumia, hatuna furaha ya maisha wanaume.
Hamna furaha kwa sababu wanajipa mizigo, wanajipa mizigo.
Na wanaotukosesha furaha sisi wanawake.
Ngoja nikwambie dadana, hivi unajua, ngoja nikwambie, kuna wanaume ambao wana kipato, si wote, baadhi yao, samahani huko mlipo, kuna baadhi yao ambao wanahisi kwamba akiwa na kipato yeye anaweza akawa na mwanamke yoyote yoyote yule anayemtaka.
Ni kweli, ni kweli.
Ndivyo ilivyo, yani kwamba mimi sina kipato, ninaweza kuwa na mtu yoyote ambaye namtaka. Ndivyo ilivyo, yani wanatumia kipato kama sehemu ya kuwapigia wanawake. Ndio maana unakuta mimi nakwambia Kuna watu mimi nawafahamu, mtu ana wanawake watatu, wanne, watano, sita mpaka saba kwa sababu tu ana kipato.
Mm. Mm.
Wako hivyo.
Sasa tatizo lake limetoka wapi Farahia huyu?
Usisahau tuna mchezo super kwanza, tuseme kwanza.
Mchezo super kama kawaida. Wasikilizaji wetu wa Radio One, kipindi chetu cha saa hizi cha familia asubuhi ya leo hapa kama
Eh.